Yo, all the way from the great boss, the great yachu yachu, Isime Deco B, nawakilisha Kiswahili TV, na kama ujui kipindi wani ni madini yaliyo chini ya mgodi, na hii ndio time yako ya kumwaga wino, au vipi bana? Inatakiwa subscribe pia ulike video zetu, ili pindi tukikudondoshea madini yaliyo chini ya mgodi unakuwa unadondoka nayo. Ndani ya madini yaliyo chini ya mgodi leo nitakuwa na story gani? Ni time yako pia kuhakikisha unatega masikio, au vipi bana? Basi leo tuko jijini Arusha tukiwa tunaongelea ebana, Arusha inasifika kwa hip hop, waasisi, wataalamu wa hip hop, wasanii wa hip hop, watu raia, wananchi wanaishi kwenye misingi ya hip hop, au vipi? Basi ndani ya jijini Arusha A City, A City, R Chuga, A Town, yote ni majina ambayo yanapatikana, yanatumika kuwakilisha, tunawakilisha Arusha, tuna represent Arusha, au vipi bana? Na kihistoria basi wanakuambia ni mji ambao watalii kwa mwaka milioni 1, au vipi? Sikucheleweshe sana. Kikubwa madini yaliyo chini ya mgodi leo tunaongelea, kuna bifu moja lafanya fresh sana ndani ya town mpaka mipaka ya town, linamhusu wasanii kama watatu wanne wanaopatikana ndani ya Arusha. Hapa tunamwongelea Fido Vato, Weusi, Dogo Janja na machali fulani ambao wanajiita machali watundu, au vipi? Basi unaambiwa msanii Fido Vato ameweza kuachia dude lake moja linaenda kwa jina la Bram Papapa, Bram Papapa, Bram Papapa. Sitaki niongelee sana ngoma, ila unaweza ukaenda YouTube ukaicheki ukasikiliza hiyo disi ilivyo, inaongelea vitu gani au vipi, na amewachana kina nani, kwa sababu kule ndani amewachana watu kinoma noma, akiwa anaongelea kuna kipindi basi unaambiwa Fido Vato alikuwa anawamiliki machali watundu, ni mtu ambao respect kwake sana, aliwatambulisha kwenye game, lakini ilifika time pia wale machali wakaona sio time, hatutaki kuendelea kufanya kazi na Fido Vato, mapishano ya kikazi na vitu vingine kama hivyo. Lakini unaambiwa basi wale machali step yao au jinsi walivyokuwa wameondoka baada ya pale, mawasiliano hayakuwa yamekaa fresh sana kutoka kwao kwenda kwa Fido Vato, na ilipelekea mpaka Fido Vato anavyoongelea kwenye ngoma ile ngoma alivyosema, japokuwa tutamtafuta tutafanya na exclusive, alisema kuwa wale machali ilifika time wakaungana na Dogo Janja wakampigia msanii ambaye ni msanii Nikki wa Pili, akawatuma wakaja wakasachi nyumba yake, kesi kibao wakataka kumfunga, lakini mwisho wa siku basi unaambiwa mziki umeendelea na maisha yameendelea. Kikubwa ni kufanya kazi, mziki kupushiwa. Basi ndani ya madini yaliyo chini ya mgodi, leo ndani ya madini yaliyo chini ya mgodi tunaongelea, nimeweza kukusogezea mastori ambayo yanahusu bifu ambalo linafanya fresh sana ndani ya town. Ni moja ya bifu ambalo watu wanalipa masikio kinoma noma, yani ni bifu ambalo kwa sasa ndo lina trendi ndani ya Arusha na nje ya Arusha, na wasanii wote wa Arusha. Ni bifu ambalo kwa sasa pale mjini bana ndio jinamizi ambalo linasumbua kwa upande wa mabifu mkoani Arusha, au vipi? Hapa tunamwongelea Fido Vato, Dogo Janja, Machali Watundu na Weusi pia wanahusika mule ndani. Kumbuka tu hii ni Kiswahili TV au vipi? Usisahau kusubscribe pia kulike na kushare video zetu. Kikubwa ni kipi? Ili kuweza kulifahamu hilo bifu zaidi, inabidi uingie kwenye YouTube channel ya Fido Vato. Ameweza kuachia video audio, alishaiachia kitambo sana, pia iko kule inapatikana, ili uweze pia kuelewa kipi amekiongelea kwenye hilo bifu lake, pia na mambo ambayo yalikwisha kumtokea pia wakati wa huo mchakato mzima uliompelekea mpaka kuja kufanya hiyo ngoma ambao amewachana. Ameweza kuelezea hisia zake pia kwa washikaji wake ambao pia ni wasanii ambao wameasote kitambo, pia wameishi Arusha na wamefanya mziki wao na wanaiwakilisha A City. Ilikuwa ni Kiswahili TV, mimi naitwa Deco B. Jaribu kucheki nasi pia kwa kusubscribe channel. See you next time.